Diarra ni golikipa mwenye experience kubwa. Kwanza ana akili ya ule ugolikipa. Si umeelewa eh? Ni golikipa ambaye yani unapozungumzia mafanikio ya Yanga misimu yote hii minne, huwezi ukamwacha Diarra. Diarra ndo nguzo imara ya nini ya Yanga. Kwa hiyo Diarra ni golikipa mzuri.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yuko vizuri kwa sababu angalia akili aliyoitumia, karushiwa chupa hizi. Tayari alikuwa amegomea ule mchezo. Sasa pale kafanya delay ya dakika ngapi? Na kitu kama kile mkishakifanya, kwa sababu mmekifanya nyinyi, dakika hazisimami. Na ndio maana umeona dakika zimechezwa vile vile, zimeongezwa ngapi? 5. Si umeelewa? Angalia delaying tactics nyingine ya kipindi cha kwanza, kaona timu yake inaelemewa, kakaa chini, umeelewa bwana, nivue kiatu, kavua na gloves. Katibiwa, kamaliza, umeelewa, zishapotea dakika ngapi? Kwa tempa yale ya yule mtu ambaye alikuwa mwenyeji pale nyumbani, kwa sababu ya akili yake muda wote akushambulie, tayari inakuwa nafanya inashuka. Kwa hiyo ni golikipa ambaye anatumia akili nyingi. Hakumwangalia hata kwenye sweeping. Si umeelewa? Ni golikipa mzuri. Magolikipa wa West Africa wote, mwangalia hata Pimpin Kamara. Yaani uchezaji wake. Umeelewa? Hata ile finali angalia ya Zanzibar tucheza Pimpin Kamara. Mpaka wachezaji wa Simba wakawa wanafanya nini? Wanamlaumu, lakini ni delay, wako vizuri kwenye delaying. Wana delaying tactics nzuri sana.
Kuna mdau DM hapa akazungumza kusema kwamba bora mechi ya dabi iliposogezwa mbele, ingekuwa mwezi wa 12 basi balaa zito lingekuwepo.
Kwa swala la Simba kitu kingine. Yule JS Kabylie kama ndo ingekuwa Simba yupo pale, yule angecheza chuma hata tatu pale pale nyumbani kwake.
Ah, JS na 4.
Serious nakwambia, wewe si utaona Jumapili.
Eh?
Jumapili si utakiona.
Kwamba Simba angecheza na JS Kabylie.
Yaani yule JS Kabylie vile. Yaani unasoma umelisimamisha pale, una Maurice Abraham, una Mpanzu. Wote wako kwenye moto wao. Wale walikuwa wanakufa pale pale.
Simba hii.
Kundi la Yanga kama ingelikuwa Simba yupo pale ndani, Simba mapema sana. Sasa tungekuwa na point 6.
Simba hii ambayo imefungwa kwa Mkapa
Nakwambiaje, kwa Mkapa tumefungwa na nani?
na Petro Atletico.
Petro Atletico sio timu ya kawaida. Unajua kundi la Yanga watu wengi wanaliona gumu kwa sababu ya Waarabu. Si umeelewa? Sasa hao JS Kabylie unaweza ukafananisha na Petro Atletico?
Nani mgumu hapo jibi? Wewe mtu wa football, zungumza football.
Unaweza ukamfananisha na Petro Atletico?
We nani mgumu? Tupe kama
Mgumu Petro. Petro mgumu.
Petro na
Yaani misimu mitano yote JS Kabylie hata robo finali hafiki. Petro kashacheza nusu finali mbili ndani ya hii misimu 6. Umeelewa? Kamtoa mpaka Mamelodi Sundowns robo finali. Sasa unaweza ukamfananisha na JS Kabylie? Ni vitu viwili tofauti. FAR Rabat ndio kwanza msimu wake wa pili huu anaingia kwenye mashindano ya kimataifa. Kundi lao hao mgumu pale ni nani? Ni National tu peke yake.
National Live. Kwa hiyo ukilichukua kundi la Young Africans na mnyama Simba mpaka sasa, kwa sasa lipi ni gumu?
Kundi ambalo gumu mpaka sasa hivi ni kundi la Simba.
Hivi nyinyi ndio mlikuwa mnazungumza la Young Africans.
Nakwambiaje? Kundi la Simba ni gumu.